What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I am here in Ndalu, that is Kiminini, our Gen Z project. We are on this project, and this project is kind of unique. We have been working on this project from foundation to where it is today. This one, my fundis have done it 100% from kila kitu, yani sisi tumefanya, apart from plumbing peke yake, but stima we are the ones who did. But also plumbing, I was given opportunity to control whoever was doing for the second phase. Tukaeleweshana tufanye hivi na hivi, so nyumba yetu isirudi nyuma. It is an amazing project. Unajua ukisikia Gen Z, that's a special case. So you are not supposed to leave this video anytime soon. You have to watch. Yani hii nyumba mpaka iko na room yenye imewekwa juu na si ghorofa. I know it will shock you. Please watch this video to the end. The work has been done here. The ceiling ile ameifanya perfect. Skimming inaendelea na mambo ya rangi. As you can see from outside, wameanza wanapaka rangi hapo vizuri. So process pia kupaka rangi inaendelea vizuri and it is going on well as you can see. I want to go around the house, alafu niingie ndani niwaonyeshe, niwapatie tour ya nyumba. I understand yesterday I did a video while in Meru and you saw hiyo snake light ilikuwa inapiga kelele kidogo, but for this one I'll switch off that snake light so that watu wasiumie macho. So for that reason, let me start by asking msamaha, forgiveness from you my viewers. Jana niliwakosea. Unajua ukiwa unachukua video ukiwa unaona na macho hivi haikuangi na glitter, but kwa video it always glitter. This is our amazing 3-bedroom house, 3-bedroom Gen Z house, because this house is very special. It is not our normal houses that we always do. Judging from the roof, people always think that I always do just one roof, ile ya hip. But you can see what we did here. It is an amazing work. So the work that has been done here from outside to inside, everything is just perfect. I want to go around and you will be seeing how the house has really come out nice. And najivunia to be the contractor on this project. To my Gen Z, najua huyu sasa naye tulipatana, napiganga hata simu sometimes nakosa kushika, but he's a very nice person kwa sababu pia anaelewa, anajua tuko kwa harakati. Sometimes unapiga niko kwa barabara, but hajai kasirika. I thank him for trusting me and giving me that opportunity. Mnaona hata mawe ashamwaga, ameniambia nataka nimjengee ka SQ hapa, hataki hii nyumba yake ibaki hivi. In the next 1 or 2 weeks, this house will be somewhere. The one thing, critical thing remaining on this house ni mambo ya tiling, where my Gen Z was also in between SPA, SPC and tiles. But for me, I have advised him and told him that we have tiles in the market. They are called, sijui nikisema nitakuwa nazi advertise, but I'm telling my viewers what I will prefer anytime. Mikaso. Mikaso produces very nice tiles. However, they are expensive. You need to know that for him, I will tell him even as I speak, hii nyumba yako ndugu yangu ndio utumie Mikaso the entire house. Please prepare with the, I'm sorry also people don't want to hear prices, but I'm telling this to my Gen Z. Ukitumia Mikaso hii nyumba yote, jipange na 600,000 material cost. Alafu ndio hiyo labor uweke juu. Obvious labor pia, si unajua venye huwa tunafanya. We have done, tumefanya kazi na wewe kufikia hapa, and I really respect you. I really thank you for giving me this noble opportunity. You have given me what most people always, kuna watu hata wanaona video but they fear giving us that opportunity to work on their project. But you have trusted us and we are really here still working. So tumesha hiyo nini yetu. Haya baba, hello. Ehe. Wacha kidogo. So we are here, tunajaribu tu kupaka rangi. This is rough and tough. You can see how it's coming out nice. Hizi mawe nafikiria tutakuwa tunaweka transil so that they remain shining. So hizo zikibaki hivyo, ama pia akiamua nataka kuweka rangi tofauti. For example, tuko na charcoal grey juu, sasa hii inaingia hivi, but this is plain. Nani si hii ni plain?
Ile plain sasa akiamua ataweka rangi ndio unaweka juu. By the way, those who don't know rough and tough, plain inakaa hivi. Unaona hivi venye inakaa, someone else can look at it na fikiria tumepaka cream. Hapana, that is plain. Ile sasa hii ni kama white ya rough and tough. We advised him accordingly the kind of rangi zenye tumetumia. I can tell you quality ni top notch, and he has been very cooperative and we thank him, and I think that is why this work is going this way. Najua nachelewesha watu kuingia ndani waone this retractable ladder ya kupandisha, because what you see up there, tuko na karumu hapo. Our Gen Z ensured that tumeweka hapo karumu vizuri na mambo inafanyika tu, and I'm glad that my team is also cooperating. Hillary has been here just to ensure that we do it right. He is currently in Meru, but hopefully he will be leaving for Kibwezi. We have the one that we are finalizing. Ashamaliza kuweka designs hapa nini. So our agency decided to be uniform. Unaona, this is the washroom, outside washroom. Aliamua lazima ataweka hapa outside washroom, and you can see how it is coming out. Ndio hiyo. Haya, there we go. Niwaonyeshe tu hii outside washroom pia unaona inawekwa hadi rangi ndani, ndio hiyo hapo. I think we'll be installing tiles. I'm still trying to convince him that instead of SPC we can do tiles, alafu aeke nini juu, Aweke SPC juu so that SPC zikizeeka anabaki na tiles zake, hata kama amezeeka aanze kuregret hii nyumba yangu inakaa hivi ama vile. Sawa sawa. And maybe I need to be clear that SPC si mbaya, lakini unajua ndio mimi huwa naambia watu vitu zinakuja soko kwanza kwanza. Yes, imekuwa ama imekuwa in different formats, but hatujapata history yake vizuri, so tukue patient kidogo, but better weka tiles alafu weka hiyo SPC. However, if you go for tiles in that company I have mentioned earlier, I don't want also to repeat mentioning that company kwa sababu hawajanilipa advertisement, and if they have not given you an agreement they can sue you and say wanaweza nipeleka pale kotini. Kuna jaji mmoja nilikuwa namjua kutoka kitambo anaitwa Chacha Mwita, waende wamwambie this guy is telling people that our company is selling good tiles and we have not given him consent. We want to be paid 100 million. Mimi nitatoa hapa 100 million. Where? So this is our house, the one we are seeing out here. Hii tunaita TNG. Hizi fascia board zitakuwa zinarudiwa kupakwa rangi, so don't worry. Hapa ni kazi inaendelea. Alafu mawe tutaweka transil so that they be shiny. Alafu hapa we will be doing what we call some wood finishing, nice wood finishing hapa. As I have told you, dealing with Gen Z is also, I think it needs to be a course on itself, kwa sababu akiamka tu kesho aseme hapa tutoe hii tuweke hii, we will probably do that, kwa sababu the reason why I'm saying that, hata ceiling ilikuwa imewekwa hapa. If you saw my previous video, tulikuwa tumeweka hapa ceiling, lakini ameamua hapana, hiyo ceiling itoke, we design something else here, and we will be doing that. My work is obeying those commands so that unaona ako na SQ, nisipoobey hizo commands, mimi kazi mwendo nimeumaliza, sipewi kazi hapa tena. So lazima tutakuja tutengeneza hapo vizuri. But really, what I'm trying to say is that when you give me an opportunity to work on your project, we will do exactly what you want. Sawa sawa. So that is our amazing house. I want to go in, niwapatie tour. I know that is what most of you are waiting. This finishing, this gypsum that has been done here is going to be unique. Hii ni unique kabisa. So let me go in, nianze kuwapatia finishing zinaendelea, lakini tuanzie hapa. This is our front door. Tutakuwa tunatengeneza hapa. Chini tu concentrate because tiles hazijaingia. But we come here. This is our front porch. Ona venye Gen Z ametengeneza. And this, haya, acha kidogo. Hii inakuja na gharama yake. Unaona hizi mataa venye zimewekwa hivyo. Kwanza kama hizi, they always come with the cost, but it's amazing. Look at it, very amazing. Alafu hiyo rough and tough, hii kitu mnasikia akisugua hapa ni hizo flowers anajaribu kuweka so that Mtu akiangalia anaona the finishing inakuwa hii. Umemaliza? Unaona ziko na two flowers, that is called rough and tough. Naona hiyo dirisha. Haya, kuna taa huko ndani inawaka, zile vitu watu waliniambia kwa comment jana. Isaac, hizi zinatuharibu macho. Nitakimbia nizimie tu taa, nitakuwa tu nazima mara moja so that people happen to see. Huyu ni mzee wangu, yeye ndiye anatupakia rangi hapa. Mkisikia na mtuma na ni mzee, si kwa ubaya, ni mzee wangu, yeye ndiye anafanya kazi yetu ya rangi hapa, just to ensure that it's okay. We have our sitting room here. Nataka tu anizimie hiyo taa, unaona venye nafanya hivyo. Nizimie hiyo light. Kuna light pale inawaka. So this is our sitting room. Our sitting room is here. Look at this house. Just imagine umeweka zile tiles zenye zinakaa mbao. Kuna tiles zinakaa kama hii. So that's what I'm advising, that our ceiling venye imeingiana hivi. Tiles tununue kama hizi, tuweke hapa chini. Alafu hiyo ukuta hata akiamua aweke white itakuwa tamu zaidi. But ni maoni tu ya mtu mwenye ako hapa kutafuta kazi. So my dear client, you can make a decision, but from my point of view, I think that that is the best that you can do. Utafute tiles tuweke hapa vizuri, watu wangu wakuingizie hizi tiles sambamba. I know you will like at the end of the day. Sawa sawa. So it's a beautiful journey. Look at this ceiling. Nani Mangula? Wacha kidogo. Haya, look, angalia hii ceiling ya sitting room. This is not simple, by the way. If I say simple, mtu ataniuliza, Isaac, nataka that simple ceiling, what is the cost? Mimi sitaki cash. This is a unique ceiling. So na inakuja na cost yake. Sawa sawa. So as you can see, sijui kama hii iko na bulbs zake, watu washie mata kama hapa, but hawajaweka. But nani will be coming. Hii iko na mata. Hii hawaja. Oh, unashikanisha. Oh.
Ni hii tu ndio ina on.
Sawa sawa. Haya. So this is our ceiling. Imeshamalizika vizuri hapa as you can see. Sijui hata kama mnaona vizuri. Hii sijui nichukue na angle gani so that you can see how that ceiling has been done. Very amazing. However, as you see, beautiful as it comes out, it comes with a cost, please. Sawa sawa. Ukiona imefanywa hivi, I told you Gen Z took almost 6 months ndio tukaresume kazi. Alienda kutafuta pesa ya kufanya kitu yenye yeye ataridhika mwisho wa siku. So that is it. You can see that ceiling ndio hiyo imekuja hivyo. Sijui kama mnaiona vizuri, not sure. There we go. And then the wall skimming. Hiyo ni skimming tu, tumechapa hiyo ukuta. Sisi tunataka client akasirike, tiles ikuje ianze kuwekwa hapa. Mambo yake ikuwe sawa sawa, mambo ikuwe bulai. But that is it. Look at that house, the way it's coming out nice. I told you when you give me an opportunity to do your house, niruhusu tu hata nikuje nifanye skimming na unifukuze niende. Kwa sababu nikishafanya hivi, even the Gen Z here is almost there. Karibu tu anaridhika, ako tu karibu kuridhika. Isaac, your team is doing a good work. Sawa sawa. So that is our sitting room, and then we come here, we have our corridor here. Hii corridor ndio mnaona imewekwa design hapo. Hii inawaka, lakini nikiwasha itatutolea ile kelele. Itatutolea, huyu aniache tu kidogo, itatutolea hiyo kelele ya nini, ndio hiyo hapo, ndio hiyo inakuja. So that's our corridor. And then we have our dining room here, also very amazing. Look at it, finishing imemalizika vizuri ya ceiling. Skimming ishamalizika. I know what next. Mnasikia wakikwaruza madirisha, tutakuwa tunapaka hizi madirisha pia vizuri, ziingiane vizuri. Tiles zikishawekwa tunaambia Gen Z, Gen Z, kuja ingia nyumba yako hata kama hujaweka cabinets. It's always a journey, a beautiful journey. Sawa sawa. So here it is. Look at that dining. So the dining and the sitting room, the theme is almost the same. Mataa tu ndio zimetofautiana, but you look at it venye imetokea vizuri. Look. And also one thing that I want to tell you, I said in my previous video that the reason why you will look at this ceiling na unaona imetokea hivi ni kwa sababu the Gen Z Ali trust Hillary. So Hillary was the one who was going to purchase these materials. So alikuwa ananunua hizi material, bora yeye apewe hii inafanana hivi, anafanya research, anasema hii nataka this amount of money. Sasa hizi vitu zinanunuliwa hizi zote, unapata hiyo board venye imekuja inaingiana na ile, so the uniformity comes out very nice. Sawa sawa. And then we come here, look at the dining. Eh? Hii ni moto sana. This is very fire. Moto sana, si ni fire. So obvious wall to wall curtains, that is what we'll be implementing here. And my dear Gen Z, after this skimming, that is when we are doing that. And then sockets, you need to call nani akuja aweke sockets zetu, tuziweke vizuri. And then I come here, this is our kitchen. We dismantled our kitchen, but lazima tutakuwa tunaitengeneza vizuri kuhakikisha our Gen Z ameridhika. You look at this, this kitchen is very amazing. Ndio hiyo finishing yake. Whatever you are seeing here, hii ni ngazi ya kupanda hii nyumba huko juu, imewekewa hapa. I will be showing you, I will call someone to come atuonyeshe tu venye unaifungua, inashuka, alafu hata mimi nipande juu niwaonyeshe huko juu venye kunakaa. Tusiseme tu ni kama tusiseme tu maneno na tuko na kalamu na wino. Sawa sawa, tukuje tuiandike watu wakaone. Walimu wa Kiswahili, naomba msinipeleke kotini juu hata hiyo vitu nimeongea mimi sijui. But that is it. That is our kitchen. Very amazing. We have our laundry here. Iko tamu, not real laundry. Hii ni pantry, ndio hiyo hapo. Tamu plain, of course. Let me go to the other bedrooms before I go to master, and then nikuje nifike the final part. The final part. Haya, there we go. That is our first bedroom. Ndio hiyo hapa, imekuja vizuri. Ceiling pia, ceiling yake imeshaisha. Ndio hiyo, as you can see. Very amazing. This Gen Z house is very special. Hata bedrooms tumeweka nini? Wall ndio hiyo wamefanya skimming hiyo, wamemalizia tu ya asubuhi, unaona haijakauka vizuri. But look at it coming out nice. Gen Z tiles are falling. And the finishing of this house, if I look at the, if I can give you an approximate, the finishing of this house, we built this house with almost four, almost four, 3.5 to 5 million. Hey, iko tu hapo. I think hata nitapigia Gen Z la tuambie, because kuijenga tuweka hadi madirisha na nini, hiyo cost ilikuwa inakuja around 3.5 because of ile mawe tumetumia nje. But I can tell you the finishing, and since I am partially Gen Z, the finishing that is going to go in this house is likely to cost, si kwa ubaya, but mita 3 italala kwa sababu zile vitu zenye anataka, sijasema imefika, but finishing yake mkiangalia hata gypsum yenye imewekwa, mnajua it comes with a cost. Hizi vitu ni expensive sana. Sawa sawa. Haya, we go again. That is our common washroom. Let's go to the master bedroom. Our Gen Z is even prepared with solar so that if Kenya Power does what it usually do to people, our Gen Z is very ready, very ready. Hapa si ati ni jokes. Yeah, ako tayari. Lazima nini ishangae. So that is our corridor. Our corridor is also amazing, very amazing. Sijui imewashiwa wapi. But unajua nashikanisha waya, I dislike that, mi sipendi. But pia nikiwasha itatoa zile glitters zenye zinaharibu watu macho. Unaweza tuwashie hii? Wacha mzee wetu hapa. Niko na mzee wetu, na huyu mzee wangu akikuja kufanyia kazi ni mtu mzuri sana. Wacha tuwashie. Hii ina glitter kidogo, but I just want people to see. That is our nini. Haya, zima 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 zima, watu wasiharibike macho. Wacha ni haya, msiharibike macho. Nyinyi ni wazuri. You are the reason why I am here. Let's go to the master bedroom. Let's see the master bedroom. Our Gen Z decided also to have a master bedroom, of course. This is our master bedroom. Very amazing. Ndio hiyo gypsum yake. Very simple but a nice one. But inakuja na bei yake. We are continuing na mambo ya skimming. Unaona ukuta yetu venye imeshatokea. Tutakuwa tunafanya hii madirisha inafaa isafishwe vizuri, sasa tuweke rangi. And I tell you this house is going to be top notch. Ukiona matando hizi zishafungwa, Ziko sambamba, everything in order. Ndio hiyo. On this side we have a walk-in closet here. Ndio hii inakuja. What Gen Z wants will shock you at the end of the day. Huyu Gen Z ni special case. Alafu tuko hapa, yaani vitu wanataka kama hapa tutakuwa tunaweka kitu. Haya, prepare for more shocks. Sawa sawa. Haya, then Johnston.
Yes.
Sasa ita nani akuja tufungulie. I want my people to see the shocking part of Gen Z. Eh? Nyinyi kama uliona hii ceiling na ikakushtua, sasa unataka kuona maajabu. That is our sitting room. Eh? This is our sitting room. Ndio hiyo imeingia vizuri, aliamua hata tumwekee hizo madirisha hizo za kona hapo, alafu ingine iko hapa kwa kona hapa, alafu hapa, just to ensure that his house is beautiful. Eh? Aka ni kale kanaitwanga kadogo kazuri. Kadogo kazuri. Sawa sawa. Aka ni kadogo kazuri. Haya, I want you to see we have a ladder ya kupandisha huku. Ngoja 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 watu waone vizuri. Huyu anafungua ndio atakuwa tu anafungua kwa sababu yenu wa hapa. So tuko na ladder hapa ya kupanda huko juu. It's called retractable ladder. Unafungua tu unapanda, halafu na I'm showing this because I have a client who said that pia yeye anafikiria kitu kama hiyo. Let's see. Tufungulie tuone hapa watu wetu wapate kuona. So hiyo ni handle, hiyo anafungua nayo ni ya kufungua hapo, anafungua hivyo, halafu anashukisha. Ndio hiyo, ndio hiyo sasa mnaona venye inakuja. Ndio hiyo inakuja vizuri. And it was installed by Hillary, the one who did this installation. Ndio hiyo hapo. Now that is our ladder. What happens ni sasa anatoa hiyo ladder hivyo vizuri. Unaona venye ameitoa. Inakuja, ndio hiyo. Sasa ladder ndio hii. Alafu unaweza kupanda huku juu. Mzee wangu tupande tuonyeshe watu. Nataka mzee apande alafu nimpatie kamera. Lakini hii ni lazima ukuwe Gen Z. Lakini si hata nyinyi mnaona mzee wangu ni more Gen Z than even most of us. Mzee wangu ni more Gen Z than you. Haya, mzee ameshaenda sasa nishikie hivi. Nataka nipande huko juu niongeleshe watu. But I hope you have seen how the ladder operates. What will be happening, maybe let me explain. Hapa tutakuwa nitaambia Jack akuje hapa apime kitu kizuri ya stand. Hii inaitwa aje? Kama nini ya chuma hivi, but sasa tunaifanya ikuwe very strong so that ikuwe kitu tutakuwa mtu akitaka kupanda anaweka hapa, na kama hataki juu kubebana na hizi mawe mtu utachoka. Lakini ukiwa na hiyo nini mzuri, inakuja unaweka hapa, unapanda, ukimaliza unatoa, unafunga, ceiling yetu inarudi kawaida. Hata ukitaka kuwa Osama bin Laden unahepa kidogo, KRA wakikuja hapa ama wale majamaa wengine ama DCI wakikuja, na sisemi watakuja, lakini wakikuja na hutaki wa kuona wewe unafanya hivyo, na hii ngazi inarudishwa, mtu anatafuta hapa the entire day, kumbe uko tu juu. Haya, nishikie tu hivi nipande nifike hapa nipe mzee ndio tuendelee. So good people, we are climbing, tunapanda. Acha niwaonyeshe mzee wangu, shika hii. So tunapanda hapa. Najua Rogers, Mwalimu Rogers Shisia, who is my manager, is wondering, hey, hii ni tamu aje mpaka hizo anapanda. Rogers usijali. Gen Z ametufunza mambo mingi hapa. Haya, there we go. Sasa mnaona tumepanda huku juu. Naona Gen Z kazi ilikuwa bado inaendelea huku, lakini kama Gen Z sijui ni pesa iliisha ama nini, but si ni kawaida ya kujenga. But najua atakuwa anatengeneza, anafikiria anaweza kuwa na kasto huku. Naona space iko huku. Ile taa iko wapi? Ile taa inawashwa huku. Wacha wawakishe taa huku juu, kuna taa so that mpate kuona. Mambo iko huku maajabu maajabu. Najua hata hawajazoea hii. So it's my role also to ensure that the safety. Unaona taa imewashwa hapo pia ina hiyo kelele. But I want people to see this. Tumepanda huku juu. Ndio hiyo hivyo, wacha nitembee hapa. Sasa unajua hiyo ngazi imetengenezewa nini? Unatembea Venye natembea hivi, unakuja hivi. Kuna kaslab nilikuwa nimekoroga hapa. We have this slab here. Unaona hii imetengenezwa, unaweza fikiria ni ukuta but ni board. Afika pakwa rangi. Halafu this ka room here. Hapa ukiwa pale nje unaona gari yangu iko hapo. So ukiwa hapo sasa, hapa Gen Z alitengeneza hapa, akasema wakati mwingine kwa maisha kuna kuanga na changamoto, na unaweza kuwa unataka kukaa tu peke yako ufikirie, uone hii uone ile, unaweza kuja ukae hapa. Watu wakianza kutafuta, you can see them from here. Haya, wachana na hiyo ya watu kutafuta. By the way, tusiweke watu kutafuta sifu, sisi ni wahalifu. Tuseme mtu anakuja kudai deni, unakaa hapa unamwangalia. Haya, mtu mwingine wale watu wa kutuletea mahari, the in-laws, please msichoke na story zangu, kwa sababu hizi ndio zinajenga sasa. Tunajenga manyumba. In-laws wakikuja na unataka uwachungulia hapa uone msichana wako alipata nini anakuletea, unaweza chungulia na hapa mapema before akuje na umake decision, utashuka uwapokee ama utaambia watoto waambie baba ametoka. Mambo ndio hiyo. So it's a nice journey that I will also take proud of, because when building this I was part of the I'm always part of the design. Lazima Gen Z niuliza hizo nilikuwa nafikiria hivi hapa inakuwa aje, hata hii slab tulikoroga baadaye. Baada ya kumwambia sasa lazima tu introduce pillars ndio ziweze kubeba ka slab. But also kuna nyumba tunajenga mahali, though the client aliumia kama narudi ng'ambo kidogo akaumia, so tulisimama ile yenye tulisema inajengwa ya round. Not sure if you can remember that it is in Daraja Mbili, that is Kisumu County. Ile nayo tutatengeneza na mbao, because unaona pia badala ya slab unaweza weka mbao hivi. Our client in our beautiful county of Nanyuki, we are likely, yeye yake most likely tutatumia mbao. Umeona hizi mbao hizi tulitengeneza hapa njia, this is walkway. Unatembea tu hivi comfortable, unaona venye natembea na niko juu, lakini kuna joto huku kidogo, though not much, but joto iko, lazima uprepare. I think I've shown you the best part of this house and I know I will be getting suggestion, nataka kama hiyo, nataka kama hiyo, we will be here to give you kama hiyo. So it's a beautiful venture, beautiful journey that we are on here. Tunaendelea kujenga. Sasa mimi nikikuja, when I come in, that is where mimi naambianga watu expertise is always important. Unaona sasa nikishapanda hivi, I'm able to advise my Gen Z. Na nitamuadvise tu kwa hii video. I'm sorry for this kwa sababu ina meta meta, it's not me. But mimi nikiwa hapa sioni kama ina meta meta, we kwa nini ndio unaona. Now, this is where my role comes on your project. Unaona sasa kitu kama hii imetengenezwa hivi vizuri, si ndio? Mnaona venye imetengenezwa vizuri. Now it's my role to tell Gen Z this. And Gen Z, I know you are watching. Now what is supposed to happen ni, unaona kona kama hii imewekwa, na unaona ni kwa kona hivi, kona hivi, same to this, eh? Same to that. These are some of the things that when you hire me, you expect, and you see Gen Z is getting them for free. One thing that you need to put in mind is, mtu yeyote, a normal human being, akipanda huku juu na ni mgeni, akishakuja hivi, most likely anaweza jipata ameshika hii for support. Na unaona hii ni channel, sijui kama mnaona, unaona hii ni channel. So a normal human being akikuja hapa, akishapanda hivi, ameshatokea hapo mahali nimeingilia, si ndio? Akikuja hapa anaweza fikiria hii ni nini, ni kitu mzito, anaishika for support. Akiishika for support, kuna possibility atarudi aanguke, na kurudi kuanguka, anaweza rudi aanguke huko chini. Anaweza kuwa mtu mtoto ama hata mtu mkubwa. Even me ati nakuja hapa nikiona hii hapa, wacha niwaonyeshe. Unajua mimi natumianga lensman language. Unaona ukiwa huku unaweza shika hapa ukifikiria ni nini, na maybe unashika ujisupport, umetoka huku umefika hapo umechoka. So ukishika hivi utafanya nini? Unaweza rudi na hizi vitu na ujipate huko chini na uende mbinguni direct, na inaleta kesi.
So where do I come in in terms of advice? Number one, ukiangalia vizuri hii ngazi sikukua ikiwekwa. Let me start by admitting that. But what are some of the things that, my dear Gen Z, na hii utanilipa hii sasa, hii si bure. What are some of the things that you need to have considered? Or Hillary, unaona mimi naambianga watu tuko na mafundi wazuri. Unaona fundi mpaka na install hii ngazi. Lakini sasa na mimi mpaka ni come in nimwambie hapana, sasa hii fanya hivi, fanya hivi. Now, what am I saying? Unaona mtu akitoka huko akikuja, akifika hapa juu anataka support. Na hiyo support ni frames tu zinaweza gongwa, frame iwekwe hapa na ingine iwekwe hapo ikuje juu. Ingine iwekwe hapa, sijui kama mnanipata hapa. Nasema ukimalizana na ngazi nafaa upatane na kitu unaweza shika hapa ikusupport ukuja hapa juu, si kushika hapo ndio ujivurute. Number 2, hizi kama hii mali hii ni iko, lazima ujue mtu anaweza shika hizi mabati ajisupport. Channels they are very weak. Ukishika tu we mwende umeumaliza, umeenda chini, upende usipende. Ukishika na nguvu, kama uamini, kuja tu hapa, nitakupandisha hapa ushike na nguvu, alafu mambo yako yakiisha, Chacha Mwita pale kotini, naomba uniwie radhi, tuko na evidence I advised. But here also here, unaona hii channel imewekwa vizuri, si ndio? But it's advisable that at least frame inagongwa kama hapo kwa mabati, inakuja inaenda kwa hizi zenye sasa tunasimamia zenye ziko strong. Unaona zimebeba mpaka tank. Lakini pia Gen Z, wewe ni mwanaume, hii nyumba imebeba uzito. Yaani tank ndio hii iko hapa. Mnaona tank watu wangu? But we need those supports. I will be advising zikuje. Hiyo nini inakuja inagongwa hapo. At least hii nini hii sasa inaweza leta double work kidogo, kwa sababu I didn't know that itakuwa inafanyika hivi. Mimi nilikuwa najua ni huko mbele peke yake, but sasa hii unaona ishaekwa, but inaweza leta hasara kwa sababu hii haikufaa kuwekwa tu na hizi channels. Yaani hapo mimi sijui nitaeleza aje ndio nieleweke, lakini hii juu ni mwanzo na ni kwa kona, lazima tuweke pale support zenye mtu akikuja frames zikuwe mzito zenye mtu anashikilia. Number 2, hapa kwa hii kona lazima uweke frame. Kwa hii kona uweke frame. Frame kama hii. Unaona mtu akishika hii, it's very strong. But haka siwezi hata, sitaki kuexperiment niende majuu saa hii. Alafu the same case here. Hii iko karibu na nini, but unaona iko kwa kona. So it's advisable at least those frames ziwekwe. My dear Gen Z, I will say I let you down. However, I didn't know that hapa ndani utakuwa pia unaleta madesign. Unajua sasa wewe ni Gen Z, so madesign zinakuja kidogo, lakini hii lazima tuweke support. Hiyo usipoweka support, it is a bomb in waiting. And I must say earlier, tuanze na hapa so that mtu akikuja kupanda akifika hapa ako na frames mbili huko na huku. You know, when you are coming up here, you must treat everyone as people with disability. Mwekee tu ngazi, hata mtu strong aje, mwekee hapo frame yenye anashika kujisupport akiingia huku juu, huku na huko, mambo yake ikuwe sawa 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 sawa. I've just said si kwa ubaya, sijui watu watanichukulia aje, but I only advised sawa sawa. But our Gen Z, thank you for this. This is very innovative, and we are glad that we are using it as a case study. So it's a beautiful place, as you can see. Ndio hiyo, ni zimegongwa vizuri. You can see on the other side of the house. Mambo ndio hiyo. Maybe someone may copy. Mtu ako na shamba kidogo na hana pesa ya ghorofa. You can come up with such things. At least unakuwa na storage huko juu. Sawa sawa. Hapo najua tutakuwa tunatengeneza vizuri, msikuwe na wasiwasi wowote. Sawa sawa. Haya, Johnson, Johnson, kuja kuja uchukue kamera nishuke. Watu wameona huku juu, wameona mambo venye iko na Gen Z. Kwanza hizi support za hapa ikuwe kitu ya kwanza kufikiria. Unaona hata hiyo ngazi iko na chuma yenye huyo mzee wangu anashika kipanda. Tunataka supports hapa na hapa so that mtu akishuka akikuja, unaona venye huyo anakuja, ingekuwa hiyo support iko anashika tu na anaenda. Halafu pia hebu anza kushuka uchukulie hapo kamera. Nataka nionyeshe Gen Z hapa nielewe kidogo. Unaona venye mahali anang'ang'ana Ametangulia kuinama ashike hapo chini. But ukiwa na hizi support hapa, hivyo inakuwa rahisi sana hata mtu kushuka. Hii inasaidia wewe, watoto wako, familia yako na ndugu zako, wale marafiki utaamua unataka wafike huku juu. That can always help them. Sawa sawa, let's go down. Haya, ukifika mahali unaweza ichukua, unachukua tu. Hata uko na mifuko unaweza weka ndani, watu waone mifuko yako kama iko na kakitu. Sasa mimi kushuka yangu najua ni kesi na ni Rogers peke yake anajua hiyo kesi. Usionyeshe watu juu lazima nijipange vizuri. Mkisikia nikisema hiyo support najijua I'm a victim, but hata Gen Z anajua mimi si rahisi kupanda hapa, but lazima tujikaze tuwaonyeshe. Unaona, sijui kama mnaona huko, but you can see venye kuna changamoto. Lazima utafute mahali unashukia. Mchezo kama si wewe si expert. Sasa unaona ninakuwa comfortable nikifikia hizi support za hapa. Nikifikia hizi support, hii chuma hii. Unaniona kweli nani? Nikifikia hii chuma yenye iko na support, sasa support ingine tunataka hapa. Nikifikia hii chuma sasa nakuwa comfortable hata kushuka. So hiyo support inafaa iwekwe na juu, and I have told you one of the things that you can do. Sawa sawa, it has been a beautiful video, of course. Learning in, people seeing new things. Sasa mmeona, ambia jamaa wetu akuje arudishe. Mwambie tu akuje arudishe, watu waone pia venye narudi, so that mtu aanze kujipanga mahali. Oh, hii taa imewaka hapa. Hiyo taa imewaka, hii imewaka. Uwe. Hey, hey. Acha wakuje tu wanarudishie. Hako wapi? Mwambie akuje tu arudishe. I want to end the video there, good people, but nataka muone pia hiyo ngazi inarudi aje. Si ni kitu mzuri kuona kitu mpya, si ndio? There we go. So beautiful house on this side of the world. A house to remember. Naona hiyo ni huku nimeogopa macho yenu itaenda. Macho inaenda. Macho inaenda, acha nirudishe kamera huku. But it has been a beautiful journey. You can see how ceiling has been installed. Very amazing. Nani kuja urudishe? Nataka arudishe. Sasa ndio hiyo inarudishwa hivyo. Naona kurudisha si ngumu. Unarudisha tu hivyo. Sasa ngazi yetu inarudishwa. Kukua Gen Z ni special case. You can see how amazing that is. Akishafunga hapo vizuri, unaweka tu hivyo, una twist, lock inashika. Nikikuja hapa watu wanafikiria ni design tumeweka. It has been amazing, good people, showing you this video. I know it is the longest, one of the longest video that you have ever watched on my channel, but we say it's a worthy cause. Our mzee is here. Mzee, nataka uende Meru, uende uvanish zile nini kama wanaweka tiles, kwa sababu hapa rangi juu tiles hazijawekwa, hatuwezi paka rangi. Tukishamaliza ndio tutarudi sasa tupake rangi after this skimming. So people can see the work that we do. Unaona skimming imeingia vizuri. Madirisha tu zipakwe rangi kidogo, tiles zikiwekwa, Gen Z aanze kujipanga kuingia nyumba yake. Good people, up to there, Isaac's Insights say thank you, thank you for always supporting me. It is always amazing and I really don't take it for granted. Mungu awabariki, Mungu abariki familia zenu. And in everything that you do, my number is 0790 93 28 78. Ukituitia kazi tutakuja tukufanyie kazi na roho moja. Kufikia hapo nasema asante sana. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu. Thank you. God bless you.